Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
I talk to you.
Ongea
You think more about life.
unafikiria zaidi kwa habari ya maisha.
Remove it.
Ondoa hiyo.
Think more about Jesus.
Fikiria zaidi kwa habari ya Yesu.
You know what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
Because when you miss anything
Kwa sababu ukikosa chochote kwa habari ya fedha,
about money, because in those days you used to have money.
kwa sababu siku za nyuma ulikuwa na fedha.
So when you lose money, so you get confusion.
Unapokosa fedha unachanganyikiwa.
You think God is not with you.
Unafikiria Mungu kama hayuko na wewe.
No.
Hapana.
God, He can be with you even in the time of fire.
Mungu anaweza kuwa pamoja na wewe hata wakati ukiwa ndani ya moto.
Even if you are inside the fire, God, He cannot leave you.
Hata ukiwa ndani ya moto Mungu hawezi kuacha.
Because most of the time we think that God is with us in the time of the good things.
Kwa sababu muda mwingi tunafikiri kwamba Mungu anakuwa na sisi wakati wa baraka.
No.
Hapana.
So God knows about challenge.
Mungu anafahamu kwa habari ya changamoto.
He's the one who put the people of Israel in Egypt.
Ndiye aliyeweka wana wa Israeli kule Misri.
Sometimes challenge is coming in your life to teach us and to remove bad friends
Wakati mwingine changamoto zinakuja kwenye maisha yetu kutufundisha na kuondoa marafiki wabaya
and to teach us how much we need God more than anything.
na kutufundisha ni kwa kiasi gani tunamhitaji Mungu kuliko kitu kingine chochote.
So you should not think more about anything.
Kwa usifikirie zaidi kwa habari ya kitu kingine chochote.
Nothing you can overcome with your own energy.
Hakuna kitu unaweza kukishinda kwa nguvu yako mwenyewe.
The only power that can make you to live a good life is the power of God.
Nguvu pekee itakufanya uishi maisha mazuri ni nguvu ya Mungu.
You know what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
You know what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
Sometimes you can sleep. Sometimes you can fail even to sleep.
Wakati mwingine unaweza kulala, wakati mwingine unaweza kushindwa hata kulala
Because you have a big dream.
kwa sababu una ndoto kubwa.
But every time you see there are some obstacles that's
Lakini kila wakati unafikiri kuna vizuizi
Sana sana
eh? And you don't understand.
na hauelewi.
kabisa.
Because everything you try to plan is planning this.
Kila unajaribu kupanga hiki,
But hear this word.
lakini sikia neno hili.
As long as you accept Jesus to be your Lord and Savior, He's available whenever you are.
Kwa kuwa umemkubali Yesu kwa Bwana Mwokozi wako, anapatikana kokote uliko.
So now, don't use your own mind.
Kwa sasa usitumie akili yako mwenyewe,
Because if the plan that you have, it's God's plan,
kwa sababu kama ule mpango ulionao ni mpango wa Mungu, mwambie Mungu,
tell God, fulfill what you put inside of me.
fanikisha kile ulichoweka ndani yako.
Asante Yesu, maana hata leo wakati nilikuwa njiani kuna kitu nilikuwa nataka nikiweke bondi ili nipate hela. Nikasema Mungu, naomba useme na mimi kama hii ni inatoka kwako au ni mawazo yangu, kwa sababu na uhitaji wa fedha. Kitu kina thamani kama milioni 13. Nikasema nahitaji milioni 5 tu. Kwa hiyo natafuta mtu nimpe hichi kitu ili niweze kupata hiyo hela.
So you can see what I'm saying. Don't worry.
Usiwe na wasiwasi.
The word of God comes to confirm that He knows you.
Neno la Mungu linakuja kuthibitisha kwamba anakufahamu,
He knows what you're going through.
anafahamu kile unachopitia.
Praise God. God loves you so much.
Mungu asifiwe. Mungu anapenda sana, anapenda.
He loves you. God will see you through.
Mungu atakuona,
You will get the thing that you need easily.
utapata unachohitaji kwa urahisi.
Jesus' mighty name. Mighty Jesus. Yes. Come on. The prophecy come to change. That hindrance is going. It's going. This prophecy is changing your life. Yes. So see now.
Ona sasa,
Hapana sasa, hapana sana nakwambia.
You ask him.
Ni nani?
Kwanza leo umetoboa siri, umetuzalilisha, umetuaibisha. Wesanga, Wesanga
Siri gani? Siri gani ametoa?
Is it me I was preaching there?
je, mimi nilikuwa nahubiri pale?
Every message that is coming out from the man of God is by the power of the Spirit of God.
Kila ujumbe unatoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu ni kwa nguvu ya Roho wa Mungu.
So now they are saying Sanga, yet the one who was preaching is not me, the Spirit of God.
Kwa sasa wanasema Sanga wakati alikuwa anahubiri sio mimi, ni Roho wa Mungu.
See how devil is foolish, you want to glorify me.
Ona jinsi shetani kwa mpumbavu anataka anitukuze mimi.
He wants me to have a pride.
Anataka mimi niwe na kiburi.
sana wewe mwenyewe. Wewe ni wewe, kama hutaki pesa ni wewe. Ni wewe peke yako. Mbona unataka kutuingilia kwenye mambo yetu? Kwa nini?
Ask him Gani?
Mambo gani? Anawaingilia kwenye mambo gani?
Juu mwenyewe.
Anajua kivipi? Nyinyi kina nani? Wewe ni nani?
Oh.
Yaani mimi ndo top. Watumishi wote wanajua.
Top wa wapi?
Kuna wengine wamekuja leo hapo kukuangalia. Umewafungua kabisa. Yaani wanajiuliza, mbona tulichelewa?
They are coming here for Jesus, not for me.
Wanakuja kwa ajili ya Yesu, sio kwa ajili yako.
Wewe usisema leo unakuja tu kutoa unabii, umekuja kufundisha nini? Watu wakisikia mafundisho yako sio watafunguliwa kabisa.
No, it's not my see how devil can glorify a man of God.
Ona jinsi shetani anaweza kumtukuza mtumishi wa Mungu.
That's why men of God must be very careful.
Ndio maana watumishi wa Mungu lazima tuwe makini na kwa majibizano na shetani.
Because it's a conversation of the devil. Praise God here. You know, say, kwa mafundisho yako, are you hearing me? They put me as a man.
Wananiweka mimi kama mtu.
I always am telling you, devil is foolish.
Wakati nakwambia shetani ni pumbavu.
This conversation, what he say?
Haya majibizano amesema nini?
He wants to give man pride.
Anataka kuachilia kiburi kwa mwanadamu.
Yes, yet every message that comes from man of God, the genuine one, is from the Holy Spirit.
Wakati kila ujumbe unaotoka kwa mtumishi wa Mungu yule ambaye halisi unatoka kwa Roho Mtakatifu.
Okay, I believe in the power of God.
Naamini nguvu ya Mungu.
In Jesus' mighty name. Yes, in Jesus' mighty name. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Yes. I restore your destiny. I restore your destiny. In Jesus' mighty name. Yes. Until you are free. Until you are free. Yes. Until you're free. Until you're free. Until you're free. Until you're free. In the name of Jesus. Until you're free. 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 In the name of Jesus. Until.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.